Leo ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa msanii wa muziki wa Bongo Flava Juma Jux, lakini mke wake anaitwa Priscilla amemwandikia ujumbe mzito sana katika siku hiyo. Tunafahamu kwamba Priscilla ni mke wake kihalali kabisa baada ya kufunga ndoa hivi karibuni. Sasa maneno ambayo Priscilla amemwandikia mume wake katika siku yake muhimu kabisa ya kuzaliwa, nitajaribu kusoma kile ambacho ameandika mke wa Jux kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram. Happy birthday to my other half, Juma Jux, the love of my life, mfalme wangu, mume wangu, rafiki yangu mkubwa, soulmate wangu, furaha yangu ni kila kitu changu, sijui hata nianzie wapi. Mwaka huu siku yako ya kuzaliwa ni ya kipekee zaidi, si kwa baba tu tunakusherehekea, bali pia safari ya ajabu tunayoikaribia kuanza tukiwa wachumba na wazazi wapya. Ninaona jinsi unavyonijali, unavyonipenda, kuniongoza na kunilinda, na ninajua utakuwa mume na baba mzuri zaidi. Asante kwa kuwa mwamba wangu, furaha yangu, amani yangu, na sasa shujaa wa baadaye wa maisha ya mtoto wetu. Wakati wowote ninapohisi huzuni, hakuna mtu mwingine anayeniunga mkono au kuelewa kuliko wewe. Na wakati mambo yanaenda vizuri, wewe ndiye mshangiliaji wangu mkuu. Ninajivunia ukuaji wako na ninashukuru sana kwa kuendelea kuunga mkono maamuzi na ndoto zangu. Siwezi kama kumshukuru Mungu vya kutosha kwa kunibariki na wewe. Ninaomba kwamba ayajaze maisha yako na furaha ya milele, afya njema, maisha marefu na mafanikio. Akaweka pale emoji ya kushukuru na kopa kwa maana ya upendo. Ninakupenda kuliko maneno yoyote yanayoweza kubeba. Unakamilisha, unanifanya nijisikie huru ninapokuwa karibu nawe na uchangamshe moyo wangu. Ninajivunia kukuita wangu. Heri ya kuzaliwa babake Rakim, ameandika Priscilla kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram, ikiwa ni siku yake muhimu sana ya kuzaliwa leo tarehe mosi ya mwezi wa 9 ya mwaka 2025. Happy birthday kwake Juma Jux kwa kuongeza mwaka mwingine tena. Sisi kama DMG Digital tunamtakia kila la heri akiwa ameongeza mwaka mwingine tena. Usisahau kusubscribe kupitia akaunti yetu ya YouTube ili pia uweze kupata story mpya kila ambapo inawekwa. Mimi naitwa Bernard. Peace.